Zako kwangu zimenishinda, minahisi sitojapenda tena, nahisi crazy kwa pesa nilizotupa. Kama mapenzi nitajipenda mwenyewe.
Yo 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 yo. Ebana, leo tumekutana tena katika channel yetu hii ya IbeatShivoo. Leo tutafanya review ya nyimbo hii. Jamaa mmoja kaimba anaitwa Shedu Keys. Jamaa sijui ni watu wa Kigoma huko. So tutafanya review ya hii nyimbo, vipi tulifanya katika instrumental mpaka vocal. Now tuanze na beat. So tutamute vocal. So tunaanza na kiki. Hizi kiki ziko mbili, lakini ni kiki na sound katika aina moja, lakini ni kiki mbili, ni kiki moja lakini zinapiga mahali tofauti, lakini hata kama zingekaa katika mfumo mmoja ilikuwa ni sawa tu, lakini zilipigwa hivyo. Kwa hiyo kiki inapiga hivi step ya 4x4, then another kiki inapiga ding. So katika kiki hiyo tulitumia EQ. Kabla ya EQ tusikie kwanza kiki yenyewe kabla ya effect yoyote ile. Ilikuwa inapiga hivyo. So tukaweka equalizer kwa sababu ya kuitune kiki yetu kwamba ipigeje. So tukakata low kidogo, then tukaboost kwenye low hapa pia, then tukakata kwenye high mid, then tukakata katika high frequency. So hii ni kwa sababu ya kuitune kiki yako vile unavyotaka wewe sound. So unaweza kutumia njia hii katika kiki yako. Kuna baadhi ya kiki unaweza ukatune hivi ikakaa sawa, kuna zingine unaweza ukatune hivi alafu ikawa imekataa. Kwa hiyo mifumo iko mingi, cha muhimu ni kujifunza. Then baada ya hapo tukafuata tukacompress kiki yetu. Kabla ya nani compressor. Baada ya compressor kiki yetu inakuwa smooth. So tuliweka gain ya 3 au makeup, then threshold una set vile ambavyo wewe kiki unasikia na sound vipi, ifanye kazi vipi, ukiseti hivi italia vizuri. Hicho ndio kitu ambacho tuko wewe kukifanya, lakini sio kila kitu unaiga, tukua unasikiliza pia kwamba ina sound vipi. Then tukaweka ratio ya 2, tukaweka normal attack, then tukatoa auto release, tukatumetoa kabisa kwamba isihusike. Kwa kiki hii ni kama hiyo ya juu hapo, kwa sababu ni kile kile kitu kimoja. Kwa hiyo iko hivyo. So baada ya hapo tukafuatia, so ikafuatia kitu kingine hapa ni hat hii. Then hii tukaibalance tu kwa kushusha, then tuka EQ vile ambavyo tunasikia vina sound, tukitoa EQ unaweza kukisikia kwamba kwa kinapiga sana, kinaumiza Kwa hiyo tukakata low huku ambako kinaumiza umiza huku, then tukatoa katika low frequency ili kuishape hati yetu kwamba isipige makelele. Then kikafuatia kitu kingine, ikafuatia snare tu ambayo inalia kawaida tu. Baada ya hapo ikafuatia kitu kingine ambacho ni kama snare tuna yenyewe. Kwa hiyo hivyo vingine havikuwa na effect yoyote kwa sababu vinavyo sound havihitaji kuwekewa effect. So baada ya hapo kafuatia kitu kingine hapa, kitu kingine hichi. So unaweza ukaona hakijawekewa effect yoyote kwa sababu hakina ulazima kuwekea effect. So katika mixing yako inatakiwa ni mtu ambaye una uwezo kwanza wa kusikiliza vizuri ili uweze kujua kwamba hichi nikiwekea effect ama hichi nisikiwekea effect. So ni kitu ambacho unatakiwa makini sana katika kuendea mixing zako ama katika, yani cha muhimu ni kubalance, then mambo mengine yanakuwa yanakaa tu. So ikafuatia dude lingine hapo kama likonga fulani hivi. Ni konga hicho, ni dumu hicho, sijui ni kidumu. Na chenyewe hakina effect yoyote ukikiona. Hakuna effect yoyote hapa ambayo imeingia. Ikafuatia kitu kingine hichi hivyo, na vyote vikiwa havina effect, yani ni vile ambavyo vimebalansiwa tu vizuri, basi mambo yanakuwa yanakaa. Tukiachia hapa vyote. So ikafuatia hii, yeah. Hii iliingiwa na effect, hiyo ni rolling zile. So tuliweka reverb yetu, lakini tuliweka katika mfumo wa kusend kwa sababu ili niliona kwamba vitu vyangu nisije nikatumia plug nyingi sana. Kwa hiyo ikabidi ni tengeneze FX channel ambayo reverb yangu nakuwa nimeisend, nakuwa nimeiweka hapo. Kwa hiyo kile chombo ambacho nahitaji mimi kukiwekea reverb, basi nakuwa na isend kwa kiwango kile ambacho mimi nataka, unajua. Lakini tofauti na ile hapo kwamba kila sehemu unaweka reverb, kila sehemu unaweka reverb, so unakuta umejaza maplug mengi alafu kitu ni kile kile tu, so inakuwa mashine unaipa mzigo mkubwa. Kwa hiyo baada ya hapo iko hivyo. Kitu kingine hapo ilikuwa ni hizi, ilikuwa ni loop hii. So ilikuwa ni loop. So kabla ya effect, so tukaweka EQ, then tuka EQ ndi yetu hiyo, tukakata low huku, then tukakata sehemu za mid mid hizi, high hizi, kutokana na jinsi nilivyokuwa mimi nakisikia kina sound, so nikaona haina haja ya kuwa na hizo frequency. So katika vitu vyako unavyokuwa unafanya inabidi uzingatie vitu kama hivyo, inabidi unasikiliza una kitu gani hakitaki kuwepo katika hichi kitu, nikitoa ili kisiweze kuleta makelele, unafanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo baada ya hapo nikawa nimetumia image S1 nikaitanua, yani kwamba itanuke sana. So nikawa nimeitanua. Tukizima hii image utaona, tukiwasha utasikia na inatanuka vizuri na kusound vizuri. So tukiachia vyote hivyo, So baada ya hapo kuna kitu kingine hichi na chenyewe kilikuwa hakijawekewa effect yoyote ile. So ni muhimu ni kuvibalance vitu vyako, yani utakuwa una balance, yani jitahidi kubalance na vitu vyako kuliko kuweka effect, kwa sababu kuna vitu vingi huwa havihitaji, yani kuna vitu ambavyo huwa havihitaji kuwekewa effect, so vinahitaji kubalansiwa tu. So baada ya hapo tunakuja kitu kingine hapa, tunakuja hapa kuna hichi club nikakiwekea reverb. Kama nilivyosema reverb yangu nikawa na uwezo wa kuisend tu kwamba nakuwa na control mimi mwenyewe kutumia nani fader hii kwamba ni weke mpaka wapi mpaka wapi hivyo. Lakini licha ya kwamba ningekuwa nimetumia reverb, kama ingekuwa sijatengeneza katika mfumo wangu wa ku effects kuwa kwamba niwe na send, basi na hapa tena ingenilazimu niweke reverb nyingine, ambacho ni kitu ambacho nilikuwa na kompyuta unaijazia mzigo mkubwa ambao ulikuwa hautakiwi, lakini kwa sababu ya kutokufahamu pengine unakuta unafanya mambo kama hayo. So kwa tumia njia hii ili kutokuipa mzigo kompyuta yako, kwamba kama kuna reverb, kuna vitu ambavyo utakuwa unaviwekea reverb, so unakuwa una tengeneza effects ya kuwa una send kile ile reverb, unakuwa una send na una control kupitia ile fader kule kule. So hiyo niliwekea reverb tu ambayo ni ile ile ambayo ipo kule. Kitu kingine ikafuatia ni hilo kama domo fulani hivi, then ndio nikawa nimeli kati ya high frequency na low na low huku, tukiachilia hivi nasikia lilikuwa kwanza lina noise, umeona. Kwa hiyo kawa tumekatia hivyo. So baada ya hapo kufuatia kwamba kuna bass hapa, bass hii tuliside chain kwenda kwenye kick. So tukaside chain kwenda kwenye kick ili nadhani mambo ya kuside chain kama watu wanafahamu, kama wafahamu basi watatoa comment zao hapo ili tuweze kuelezea ile somo la kuside chain. Kama hivyo. Lakini nikawa nime EQ bass yangu, nime EQ, nadhani nikawa nime side chain. Kuna baadhi ya kuna baadhi ya vyombo nilikuwa nimeside chain kuelekea hapo huko kwa kutumia EQ. Sikumbuki ni kitu gani sasa kilikuwa, sikumbuki. Ikawa ni kwenye hichi hapa kitu hichi. Kwa hiyo nikawa nimetumia hii EQ, nikawa nimetoa kwenye low hapa, kwenye high low, na then na kwenye low mid na kwenye mid za frequency hapo. So nikawa nimeside chain kuja kwenye EQ hii ambayo ipo katika base nyingine tena. Ukiangalia hapa katika EQ yako hii, sawa, utaona kuna hivi vimbi viwili hivi, utaona kuna hii ambayo inapiga hii, alafu kuna hichi hapa ambacho kama nyekundu hakitoki. Hicho maana yake ni base ambayo inapiga kule, hiyo ding ding, ndio hii hapa imesaidia kuja huko, inaweza kuicontrol na control kupitia huku.
Lakini bass yangu nyingine kama nimeipani, kulia huku, ili vitu visa vinapiga, sababu hizo ni bass sasa zinapiga sehemu moja. Nadhani unasikia sound ni nzuri. Ikafuatia kitu kingine hapa. Hicho kidubano kwa tumekitolea, kama ni gitaa hiyo tukawa tumetolea low, then nikawa ile reverb tena nimesend hapa, kama unavyosikia tukitoa reverb unakisikia ni kikavu kabisa. So kwa kuwekea reverb ili kukipa ladha na kukifanya kiwe, yani kiwe kina space. Unakisikia tukitoa reverb, unasikia tukiweka reverb, nadhani umeona vipi imefanya kazi. So kuna kingine hapa, hichi ni touch nilikuwa nimekata high huku low, ngoja kuachia kwenye low mid hapa, kusema kwenye low mid. Kwa tumekitolea hiyo Q. Sasa kinapopiga kuwekea hii. Kwa hiyo pia mixing huwa ni feeling, na yenyewe ipo inakuwa zina feeling kwamba kitu changu kilie hivi. Kwa hiyo unakuwa unatengeneza feeling kama hizo. Kama vile unatengeneza beats, sababu kuna feeling, na kwenye mix pia sababu kuna feeling kwamba vitu vyako viweje. So tuje hapa, kuna hichi hapa ni marimba hiyo, kaikia EQ tukakata high kama hivyo, unasikia tukiachia high zinakuwa zina sio nzuri, kwa hiyo ikabidi tutoe. Kwa hiyo unakuwa unasikiliza kitu gani akili vizuri, so unakuwa unatoa kama hivyo. Then tukawa tumefuatia kuweka PSP 22 kwa sababu ya kuipa width na nili chombo chetu, tukiwa tumeiwasha, tukiizima, tukiiwasha. So nadhani umesikia vipi inafanya kazi. Kuna kitu kingine hapa, hicho nacho tukawa nakisikia, nadhani umesikia kinavolia. So kinaumiza, kina haifani, inaumiza paka kwenye media hapo, kabidi tutoe. Nadhani unasikia sasa hivi kinavolia vizuri. So vitu kama hivi, kwa vile vitu ambavyo vinahitaji kufanyiwa kuwekea effect basi unakiwekea, lakini vile vitu ambavyo havihitaji kuwekewa effect basi hakuna haja ya kuweka. Then tukawa tumewekea reverb pia, tukiwasha hapa. So unasikia jinsi inavyoleta ladha. Kuna kitu kingine hapa, kabla ya effect kwa kinaliaje hivyo. So tukaanza tukaweka EQ kwa kuEQ kutoa zile frequency mbaya, then kama tumetoa katika hizi high hapa, kama tumetoa na hapa hiyo miluzi miluzi. Baada ya hapo kama tumeweka CLA EP, kwa sababu ya kuipa na nili, hizi ni tape ambazo zinakuwa zina reverb na zinaongeza ladha fulani hivi kwenye magitaa. Kama una magitaa yako nini, unaweza ukawa unatumia hii, na mara nyingi mimi huwa naiweka tu kwa sababu ukishaiweka naona kile kitu ambacho nilikuwa nakihitaji Kama unahitaji reverb au delay space inakuwa tayari imeshaniwekea. Tukitoa utasikia. Nadhani umesikia. Tukiwasha, nadhani umeona ninachokifanya. So hii inapatikana kwenye wave kuanzia wave 10, kuanzia wave 10 hapo na kuanzia wave 10 mpaka 14 huko inakuwepo hipo, inakuwepo imo. So tukiachia mziki wetu hapa. So baada ya hapo kuna kitu kingine hapa, turudi huko mwanzoni. Kuna kitu hichi hapa. Nadhani hiyo ni gitaa ambayo ikiwa haina effect inalia hivi. Ni alili. Kwa hiyo tukaanza tukaweka MB BM ya FabFilter. Hii ni Dynamics compressor. Tukakata low hapa. Ni low mid, then tukakata kwenye mid hapa, tukakata pia kwenye high mid hapa, amesema ni high tu tuziite hivyo. So baada ya hapo tuka compress, tukaweka CLA guitar kwa sababu ya kuipa ladha kama unavyosikia hapa. Tumeipa ladha kama ya gitaa ya electronic, unajua alikuwa ile gitaa si electronic. Kwa hiyo tukitoa kwa mfano utasikia na sound. Tukiwekea hii, nadhani umesikia kitu ambacho inakiongeza. Kwa hiyo kama hivyo, lakini hatukuishia hapo. Tukawa tumeweka image kwa sababu ya kuipata na hiyo kuipa stereo hii. Tukizima, tukiwasha. So baada ya hapo tukafuatia, tukaweka ile ile plug ambayo tuliweka katika ile nyingine kule. Na then mwisho plug ya mwisho ilikuwa ni Q, tukakata high huku. Tukiwasha utasikia ilikuwa ina high ambazo binafsi yangu mimi sikuzipenda kama mimi kuzikata kwa kutumia EQ. So baada ya hapo kuna kitu kingine hapa. Ni hii clap ambayo tuliwekea EQ tukakata low huku. Nadhani umesikia. So tuliwekea EQ tu, na tukiachia vitu vyote hapo utasikia. So baada ya hapo kuna hichi kitu hapa ni pad hii ya Nexus yenye tulikata low tu. Kama hivyo. And baada ya hapo kuna kitu kingine hapa ni hii bass ya log drums. So tuliwekea ile Pro MB ya filter, then tukai side chain kwenda kwenye kick, na tukawa tumekata low huku kama hivi, ukisikia hapa tukakata high, then Tumecheza na hapa kwenye bendi hii hapa ambayo inachukua low frequency na mid, low mid, ambako tukitoa hii tukimute kwa inapiga hivyo, kwa tukaweka hii. So baada ya hapo nadhani vingine vilikuwa inafuatia ni dude kama hichi hapa, ni hivyo vifilimbi ambavyo vinapatikana kwenye Korg ya M1, ile Korg ambacho hakukiwekewa, yani sikukiwekea plug yoyote ile, so ni kibalance tu. Kafuatia plug kitu kingine hichi ni ile ile pia inapatikana katika hiyo nanili plug ya Korg M1, then nikaa nimeipani tu. Nadhani beat yetu tukawa tumemaliza kumix katika mfumo kama huo. Kuna kitu ambacho nilisahau hapa, kuna hiki hapa.
Mina hii
Hiyo ni selo ambayo tulifanyia automation kwa kuipani kama hivyo. So beat yetu tukawa tumemaliza kwa namna kama hiyo. So tuende katika vocal. So kwenye vocal tulianza sehemu ya track yenyewe husika, tuliweka autotune, then tukaseti speed, tune speed tukaweka mpaka 6. Hivyo ndio tuliseti. Kile ilikuwa ni G minor, G major iko hivi. So
ahadi zako kwangu zimenishinda, minahisi sitojapenda tena.
kama hivyo. So tukiachana beat.
Ahadi zako kwangu zimenishinda, minahisi
So kwenye group ambayo nilikuwa nimeisendi kwenye Vox lead kama unavyoona hapa, Vox lead ambayo nilisendi kuja sasa kwenye group langu hilo la kumix. Plug ambayo tulitumia hapa,
ahadi zako.
so tulitumia plug ya Ozone 10, Ozone 10 hii,
Ahadi zako
ambako tukitoa effect zote nasikia okay, sound hii na sound hivi.
ahadi zako kwangu zimenishinda.
So tukaanza na Ozone hii ambayo tutamute vingine hivi. Tukaanza na EQ, Dynamics EQ,
Ahadi zako,
tukimute,
ahadi zako,
ambako tulitoa tulikata sehemu ya nanili hizi, sehemu ya low mid hizi kwenda kwenye sehemu ya low, kwenye low mid kuelekea kwenye mid zenyewe, lakini sehemu yote inachukuliwa na low na low mid, au tuseme low na high low, sio naeleweka.
Kama hivyo. Then huku pia kama hivyo. Kwa hiyo tutumia katika mfumo, tukafuatia EQ nyingine ambayo tuka EQ kwa kukata
Ahadi zako
low mid hapo au low, then tukaja ndio hiyo hiyo ambayo tulitumia hapa,
minahisi
kwa tumekata hivyo, kwa tumeEQ kama unavyoona hivi. So baada ya hapo tukafuatia dynamics compressor hii ambako tulitoa low huku, ambako tulicheza na sehemu ya low kama unavyoona hapa. Umeona kama kazi ya dynamics compressor ilivyo ni kutenganisha zile bend, kutenganisha low, high, nini zile hivyo. So kata tucheza na low huku,
Ahadi zako
na tukawa tumetoa gain, tukawa tumetoa mpaka 4. Tukafuatia sehemu hii ya low mid hapa
kwangu zimenishinda,
ambako pia tulitoa dB kwenye gain tukatoa dB 2. Then ratio unaweza kaona kama jinsi nilivyo set hapa. Kuja kwenye mid hapa pia utaona tulitoa dB gain 1.
minahisi sitojapenda tena. Ahadi zako
Kama unavyoona hivyo. Lakini sehemu ya gain ambayo inabeba bendi nzima hii, bendi nzima ile, yani bendi nzima ambayo inabebwa na ndiye kuna gain yake hapa, nikawa nimeongeza mpaka 4.6. Hii ni kutoka jinsi nilivyosikiliza kwamba ina sauti imepungua kiasi gani, kwa hiyo nikawa nimeongeza hivyo. Kwa hiyo unapokuwa unacheza na hizi bendi, maana yake sauti inaenda inapungua. Kwa hiyo tunaiongeza kwa compress katika mfumo huo. So nikaja nikafanya compressor sasa, nikaja sehemu ya compressor kama compressor sasa,
ahadi zako
tukachagua smooth, so balance wala shape, tukachagua smooth, then tukaseti kama unavyoona hapa. Kuna gain tukati tumetoa dB 0.6. Tukaweka fast attack mpaka 2.5, then ratio ya 2, release ya 77. So tukisikia
ahadi zako kwangu zimenishinda,
nadhani unasaidia sana kufanya kazi. So plug ya mwisho ilikuwa katika chain hii yangu ilikuwa ni maximizer.
minahisi sitojapenda tena
Hivyo. So sehemu hiyo nikawa nimemaliza, then nikaja nikaweka de-esser kama unavyosikia, kuna hizo de-esser zipo kama sitojapenda tena.
ahadi zako
Sikia hapa,
sitojapenda,
tukitoa hapo kwenye sitojapenda tena,
sitojapenda,
tukiwasha,
sitojapenda tena.
nimeona imekuwa smooth. Plug ya mwisho kwenye chain yangu ilikuwa ni CLA, kwa sababu ya kuipa smooth vocal na kuifanya ichanuke.
Ahadi zako
Nadhani unasikia.
kwangu zimenishinda, minahisi, minahisi
Tukiizima, Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa chain yangu ya sehemu ya insert. Tukaja sehemu ya send, then tukaanza na reverb. Tukaja na reverb,
sitojapenda tena, nahisi crazy.
So kwa tumeset reverb kama inavyotakiwa kusetiwa, tuchagua room, tukaja tukaweka image kwa sababu ya kuipa stereo reverb yetu siwe ni mono. Then tukaja tukatoa hizi frequency ambazo hazitakiwi, tukakata low na high, Tumesend plug ya pili kufuatia kwa ni delay. Delay hii tutumia hii.
Kwa pesa nilizotupa, ahadi zako
Baada ya plug ya mwisho ilikuwa ni doubler.
kwangu zimenishinda, minahisi
Yani kwa plug ya mwisho. Kwa hiyo tukiachana na muziki, kwenye muziki niliweka SSL image kwa sababu ya kuipa yani beat yangu isiwe imejibana sana, kwa hiyo imechanuka. Weka stereo image, nadhani wengi wanaifahamu kazi yake.
Ahadi zako kwangu zimenishinda, minahisi sitojapenda tena.
So
Nahisi crazy.
baada ya hapo tuje katika sehemu hizi ambazo zinaitikia kama backing za kuitikia hizi. So tulianza na EQ, tuka EQ hivi.
Shinda.
So hivi.
Nishinda. Nishinda.
Hivyo tukatumia EQ kama hivyo unavyoona. Tukafuatia compressor, tulitumia T-Rax, tuka EQ, tuka compress.
Nishinda. Nishinda. Kwa pesa nilizotupa, kwa pesa nilizotupa.
So tuka tumecompress kama hivyo unavyoona. Kwenye gain, kwenye peak reduction ambayo inasimama kama threshold ama tuseme ratio. So kwenye gain tukawa tumetoa hivi, hatukutumia limit, tulitumia compressor. Maana ina sehemu mbili, una sehemu unaweza kuweka kama limiter ikafanya kazi kama limiter, au unaweza ukatumia kafanya kazi kama compressor. Na compressor na limiter ni vitu viwili tofauti ambavyo matumizi yake hayaingiliani, yani vitu viwili tofauti na vinafanya kazi mbili tofauti. So tukaweka compressor nyingine,
Kwa pesa nilizotupa, kwa pesa nilizotupa, kwa pesa
tukizima, tukiwasha. So tukaseti hivyo, tukafuatia de-esser.
nilizotupa, kwa pesa nilizotupa, kwa pesa nilizotupa.
So tukaseti hivyo. Plug iliyofuatia ilikuwa ni doubler kwa sababu ya kuidouble vocal yetu,
Kwa pesa nilizotupa,
kuipa kama choili. Nadhani unafahamu, unadhani ukiweka utaisikia jinsi inavyofanya kazi. Vocal inazipa, yani double na kama ina double fulani hivi zinakuwa kama zinaongezeka wingi fulani hivi kwa sababu zinakuwa ni double.
kwa pesa nilizotupa,
Kama tumeseti hivyo. Plug ya mwisho ilikuwa ni reverb ya hii ya Valhalla, tuliseti hivi na yenyewe
kwa pesa nilizotupa, kwa pesa nilizotupa.
hivyo. So tukiachia muziki mzima hapa.
Ahadi zako kwangu zimenishinda, minahisi sitojapenda tena, nahisi crazy kwa pesa nilizotupa. Kama mapenzi nitajipenda mwenyewe.
So tuje sehemu ya master ambako tulifanya kwenye master hapa tuliweka tape. Nadhani wengi kazi ya tape wanaifahamu, so kama ufahamu kazi ya tape utatoa comment yako hapo tuielezee. Then tukafanya compressor kwa sababu ya compress muziki wetu sasa, sababu tuko ndo sehemu ya final hii.
Kama
Tukizima sehemu, mfano tukizima hizi effect za Mastering, tusikie muziki wetu unavyokuwa.
Kwangu zimenishinda,
Nadhani unasikia kama muziki uko chini. Kwa hiyo tukaweka tape ambayo inafanya kazi kama kuboost na kuongeza color.
sitojapenda tena, nahisi crazy
Tukaweka compressor,
kwa pesa nilizotupa.
then tukatoa dB, tukaongeza, kwa sababu ukiweka hii compressor unakuta hapa iko na dB 3. So nikawa nimetoa dB mpaka nikatoa mpaka kama dB 2 na point 6. Kwa hiyo ikabaki hivyo. Then threshold nikacheza nayo, nikaweka fast attack au then auto release, ratio ni ya 4.
Kama mapenzi nitajipenda mwenyewe
So tukafuatia L2 ya FabFilter kwa sababu ya kuboost muziki wetu.
kwa pesa nilizotupa. Kama mapenzi nitajipenda mwenyewe, kama mahaba nitajipa mwenyewe, yeah. Kama zawadi nitampa mama yangu. Umugabo mugenzi asumba uyundi, nakakubwira ubikora umunsi uyundi. Birababaje, birashavuje, biraba.
Then plug ya mwisho ilikuwa ni hii ambayo inaitwa, ngoja tu zoom kwanza. Inaitwa The Gods to Party ni nini? Hii ndio kwa plug yangu ya mwisho kwenye master ya kwenye chain yangu ya master.
Umugabo mugenzi asumba uyundi, nakakubwira ubikora umunsi uyundi.
Tukizima, tukiwasha, so nikawa nimetoa kwenye mid, kwenye low, pana ilikuwa ni low, nikawa nimetoa dB 1 ili muziki wangu kutokuupa low sana, au kuwa na low end. Then kwenye mid kati nimetoa mpaka dB 4 kwa sababu kutokana na jinsi nilivyokuwa nasikia kama kuna mid fulani hivi mbaya mbaya hivi sikuzipenda, so nikawa nimetoa dB 4. Pia high nikawa nimetoa dB 1.
Umugabo mugenzi asumba uyundi, nakakubwira ubikora umunsi uyundi. Birababaje.
So kwenye sehemu ya threshold, kawa nimeweka, kwenye sehemu ya ratio nikawa nimeweka 1 ambako ukikuta utakuta katika ratio ya 4. So nikaweka 1 ili muziki wangu usifinywe, vitu kama hivyo.
Umugabo mugenzi asumba uyundi, nakakubwira ubikora umunsi uyundi. Birababaje, birashavuje, undi. Birababaje, birashavuje. Orara ye, ororo we, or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 o. Bafise ingidi.
IbeatShivoo. So sehemu ya mwisho ilikuwa ni hapo.
Umugabo mugenzi asumba uyundi, nakakubwira ubikora umunsi uyundi. Birababaje, birashavuje, birababaje, birashavuje.
So ambako hapa tulitoa, tuliweka kio, tukaweka, tukachagua tu preset ya phone, then kuna FabFilter yako ukija sehemu ya preset hapo tumeandika phone, kwa nikachagua phone nikaweka hapo, kama mtengenezea kitu kama hicho.
Umugabo mugenzi asumba uyundi, nakakubwira ubikora umunsi uyundi. Birababaje, birashavuje, birababaje, birashavuje.
So kwa mahitaji ya mixing na mastering, sio unaweza ukanicheki. Namba ziko hapo katika video ambayo inakuwa ni 0694420296. So unaweza ukanicheki WhatsApp tukabonga, kama una kazi yako nitakuwa tukufanyie mixing Unaweza kucheck kwa namba hiyo, pia namba ipo katika video hapo.